Hii ni Uhondo TV na ripoti live kutokea headquarters za Uhondo TV. Baada ya kuenea kwa taarifa mbalimbali ambazo zinamhusu legendary wa muziki wa hip hop nchini, hapa namzungumzia Professor Jay, ambapo watu wengi walikuwa wamemposti kwamba Professor Jay amefariki, lakini amekanusha kupitia kipindi cha Amplifier ya Clouds FM. Professor Jay amezungumza na mtayarishaji wa vipindi vya Amplifier Askofu TZA, ambapo Professor Jay amenukuliwa akisema ni habari ambayo haina ukweli wowote. Mimi ni mzima wa afya, mimi siumwi hata mafua. Watanzania wapuuze uzushi ambao umetokea. Sasa tumsikilize Professor Jay wakati akizungumza na Askofu TZA ambaye ni mtayarishaji wa kipindi cha Amplifier ambacho kinaruka pale Clouds FM. Na kusogezea umsikie Professor Jay jinsi ambavyo alikuwa anazungumza.
Simu kuulizia hii habari. Hata mimi nimepokea simu nyingi.
Clouds FM, Askofu TZA, Profesa amenukuliwa akisema hiyo habari haina ukweli. Mimi ni Bakari Chijumba.
Hata mimi nimepokea simu nyingi sana na watu wangu wengi wakiwa na taharuki na wengi wakiwa na butwaa na wengi wakiwa wanalia mpaka nje ya nchi, watu wananipigia simu kuulizia hii habari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni habari ambayo haina ukweli wowote. Mimi ni mzima kabisa, siumwi hata mafua wala siumwi chochote, yani niko vizuri, niko vizuri kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naomba Tanzania wapokee hii habari kwamba niko vizuri
Ndio.
na naendelea vizuri kwa kweli. Kwa hiyo wapuuzie uzushi uliotokea. Sijui ni nini, kwa nini na watu wameamua kwa nini kwa ajili ya kufanya hivi. Lakini nilishaimba, nimeshazushiwa sana, nimekufa eti nimepata ajali, washinde na walegee, Mwenyezi niepushie mbali.
Aisi, haina noma big brother Professor Jay.
Nilishasema zamani.
Endelea bana na kuwakilisha eneo hilo. Najua mashabiki wamekumisi muda mrefu, pengine ndio maana kuna stories za hapa na pale. Kwa hiyo nadhani ile project tuliokuwa tunaongea inabidi itoke sasa.
Bana, najua bana, na mambo mengi yatafuata kwa sababu Mungu asharudisha sauti yangu, imerudi vizuri.
Ndio.
Nadhani unanisikia bila chenga
Ndio.
na kila kitu kiko vizuri, mipango iko vizuri na mipango mizuri zaidi mzee.
Haina noma Professor Jay.
Washindwe na walegea waliozusha hili jambo.
Amesema washindwe na warejea ambao wamezusha ili jambo. Kikubwa pia nimemsikia amesema kwamba anamshukuru Mungu sauti yake imerudi vizuri. Sasa muda wowote na saa yoyote Professor Jay anaweza akaingia studio na kutusogezea kitu kikubwa kabisa na tukaendelea kumsikia. Na wasii wa Tanzania, msio mnapenda kuzushazusha taarifa za vifo ambavyo hamna hata uhakika nayo. Hamna hata uhakika nayo. Taarifa ambayo huna uhakika nayo basi achana nayo, usipende kuiposti katika mitandao ya kijamii, inazua taharuki. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba kutokea headquarters za Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.